Michezo mitatu mfululizo, miwili ikiwa ya ligi na mmoja ukiwa mchezo wa kimataifa. Kwa hiyo kwa kushinda mchezo wa Namungo, maana yake kuna pressure tumeipunguza, na tunaamini faida ya kupungua hiyo pressure tutakwenda kuipata kwenye mchezo wa ugenini. Utakuwa mchezo mgumu kutokana na matokeo ya kwanza alivyokuwa kwa wenzetu. Kwa sisi tunakwenda kupambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri pia kwenye mchezo huu, kwa sababu group stage ni mechi za mahesabu. Sisi hesabu zetu tukapate matokeo mazuri, tufidie zile alama ambazo tumepoteza kwenye mchezo wa nyumbani. Lakini kama ikitokea tumekosa kabisa, basi angalau tupambane tupate pointi moja ugenini, tuendelee kujipanga kwenye hesabu zetu kwa ajili ya kufuzu kwenye kundi hili.
Ali, kocha mkuu wa MC Alger Patrice amekiri kwa mdomo wake kwamba moja ya klabu ngumu ambayo anakwenda kukutana ni Young Africans. Msimu ambao Nasruddin Mohamed Nabi akiwa kocha mkuu, yeye anasema alikuwa ni moja wa maafisa wa CAF na alipata nafasi ya kuwaona Yanga. Kwa mujibu wa kauli yake, mnaamini kwamba inaweza kuwa rahisi kwa sababu yeye amekiri kwamba yeye ni timu ngumu?
Hapana, mechi haitakuwa rahisi hata kidogo. Sisi tumetazama mchezo wa kwanza wa wenzetu hawa ambao walicheza Kongo, walikwenda na approach ya kutafuta pointi moja na wakaipata. Kwenye hii michuano ya Afrika, ukishakuwa na plani ya kutafuta pointi moja alafu ukaipata, wewe sio timu nyepesi, ni timu ngumu. Na sisi kwenye kundi letu pengine huu ndio mchezo mgumu zaidi wa ugenini ambao tunakwenda kuucheza. Kwa sisi tuna tahadhari zote, tunawaheshimu kwa ukubwa wao, kwa rekodi zao na wanacheza kwao, lakini lazima tukapambane kama Young Africans kwa ajili ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hii ambao watabakia hapa nyumbani wakituombea dua kwenye mchezo huu inshallah.
Kuna taarifa kwamba wanataka kuhamisha uwanja, manake umezipata hizi na umezipokeaje? Manake katika ule uwanja ambao mlicheza mara mwisho mlipata ushindi yani.
Taarifa ambayo imetolewa official na sisi tuko nayo ni kwamba mechi hii haitakuwa na mashabiki kwa sababu ya adhabu ambayo wanaitumikia. Sijui walifanyaje, walilikorofisha wapi, watajua wao na Mungu wao. Ila taarifa ambayo tumeipewa sisi na shirikisho la michezo mitatu mfululizo, miwili ikiwa ya ligi na mmoja ukiwa mchezo wa kimataifa. Kwa hiyo kwa kushinda mchezo wa Namungo, maana yake kuna pressure tumeipunguza, na tunaamini faida ya kupungua hiyo pressure tutakwenda kuipata kwenye mchezo wa ugenini. Utakuwa mchezo mgumu kutokana na matokeo ya kwanza alivyokuwa kwa wenzetu. Kwa sisi tunakwenda kupambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri pia kwenye mchezo huu, kwa sababu group stage ni mechi za mahesabu. Sisi hesabu zetu tukapate matokeo mazuri, tufidie zile alama ambazo tumepoteza kwenye mchezo wa nyumbani. Lakini kama ikitokea tumekosa kabisa, basi angalau tupambane tupate pointi moja ugenini, tuendelee kujipanga kwenye hesabu zetu kwa ajili ya kufuzu kwenye kundi hili.
Ali, kocha mkuu wa MC Alger Patrice amekiri kwa mdomo wake kwamba moja ya klabu ngumu ambayo anakwenda kukutana ni Young Africans. Msimu ambao Nasruddin Mohamed Nabi akiwa kocha mkuu, yeye anasema alikuwa ni moja wa maafisa wa CAF na alipata nafasi ya kuwaona Yanga. Kwa mujibu wa kauli yake, mnaamini kwamba inaweza kuwa rahisi kwa sababu yeye amekiri kwamba yeye ni timu ngumu?
Hapana, mechi haitakuwa rahisi hata kidogo. Sisi tumetazama mchezo wa kwanza wa wenzetu hawa ambao walicheza Kongo, walikwenda na approach ya kutafuta pointi moja na wakaipata. Kwenye hii michuano ya Afrika, ukishakuwa na plani ya kutafuta pointi moja alafu ukaipata, wewe sio timu nyepesi, ni timu ngumu. Na sisi kwenye kundi letu pengine huu ndio mchezo mgumu zaidi wa ugenini ambao tunakwenda kuucheza. Kwa sisi tuna tahadhari zote, tunawaheshimu kwa ukubwa wao, kwa rekodi zao na wanacheza kwao, lakini lazima tukapambane kama Young Africans kwa ajili ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hii ambao watabakia hapa nyumbani wakituombea dua kwenye mchezo huu inshallah.
Kuna taarifa kwamba wanataka kuhamisha uwanja, manake umezipata hizi na umezipokeaje? Manake katika ule uwanja ambao mlicheza mara mwisho mlipata ushindi yani.
Taarifa ambayo imetolewa official na sisi tuko nayo ni kwamba mechi hii haitakuwa na mashabiki kwa sababu ya adhabu ambayo wanaitumikia. Sijui walifanyaje, walilikorofisha wapi, watajua wao na Mungu wao. Ila taarifa ambayo tumeipewa sisi na shirikisho la